Tuangalie matumizi ya lugha tumalizie. Nataka karatasi zote tatu tumalizie leo. Andika irabu zenye sifa zifuatazo. Mbele juu tandazwa. Mbele juu tandazwa ni nini? I. Nakumbuka kuwa kuna wale wanafunzi ambao walisahau kuweka mshazari kando. Sijui kwa nini unasahau kuweka mshazari kando. Ukikosa kuweka mshazari kando inaonyesha kuwa umeandika nini? Herufi, hujaandika sauti. Irabu yenye sifa ya nyuma kati imeviringwa ni o. O, hata ukitamka o unaona ni irabu ya nyuma kati ambayo imeviringwa. Swali la ba, ainisha mofimu katika maneno yafuatayo. Anavyojengwa. Ni anavyojengwa ama ni anavyojenga? Kwanza unapaswa kudondoa zile mofimu. Hata kabla hujadondoa, ili uweze kudondoa kwa urahisi, unatafuta mzizi. Na kutafuta mzizi, unanyambua neno lile katika kauli mbalimbali. Ingia. A inaonyesha nafsi, na ni wakati, wakati uliopo. Na unajua vyo ni kirejeshi, mzizi unajua ni jeg, a ni kishio. Pia kuna neno pale la mofimu katika neno mfariji. Kwa hivyo kwanza unatafuta mzizi kwa kunyambua neno hilo katika kauli mbalimbali ndio uweze kupata kuwa mzizi ni fariji. Kwa hivyo m ndio peke yake iko pale ya kwanza na ndio nafsi. Swali la cha, bainisha silabi inayotiwa shada katika maneno yafuatayo. Hapo uliambiwa ubainishe nini? Silabi. Kwa hivyo unapaswa kupigia mstari silabi hiyo chini, au unapaswa kufanya nini? Kuidondoa ikiwa peke yake. Ya kwanza ni walibingiria, si ndio? Inayotiwa shada. Kwa hivyo silabi inayotiwa shada ni gani hapo? Waliobingiria, ile ri, si ndio? Ri ndio inatiwa kwa sababu tunaangalia silabi ya pili kutoka mwisho. Ingekuwa tunaweka mahali shada inawekwa, kwa sababu unaweka ritifaa, tungeandika bingi ingia, kisha uweke ritifaa ndio iwe ria, kwa sababu unaweka silabi ya pili kutoka mwisho. Katika neno walimwengu unaweka shada katika silabi ya mwe peke yake. Walimwengu. Tulisema katika lugha ya Kiswahili unaweka silabi ya pili kutoka mwisho. Kwa hivyo unapaswa kuweka hapa kama ni ritifaa, lakini uliambiwa uonyeshe silabi ambayo inawekwa na ni mwe, unapigia mstari hii mwe. Swali la da, ainisha vitenzi katika sentensi ifuatayo. Kwa hivyo unapaswa kuonyesha vitenzi ni vipi hapo, kisha uvionyeshe ni vya aina gani. Ndio maana ukiambiwa uainishe unaambiwa ufanye hivyo. Mkulima yupo shambani anapalilia mimea. Kwa hivyo kitenzi cha kwanza ni kipi? Yupo. Yupo ni kitenzi, kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kisha anapalilia. Anapalilia ni kitenzi halisi.